Wapendwa katika Kristo, karibuni sana kwenye kiwanja hiki cha Karume ambamo leo kanisa zima jimbo la Musoma limekusanyika hapa kwa ajili ya tendo kuu moja la kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Asante kwa kipindi cha miaka 40 cha Baba Askofu Michael Msonganzila kama padri. Kwa hiyo leo binafsi ninaadhimisha misa hii takatifu nikiwa ninawaalika nyinyi nyote kuungana nami katika kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa kutimiza miaka 40 katika daraja takatifu la upadri na utumishi wa upadri.
Mhashamu Baba Askofu Mikaeli, asante kwa kutualika, asante kwa kutupatia nafasi ya kutafakari juu ya matendo makuu aliyotenda Mwenyezi Mungu kwako, lakini pia kwa ajili ya mmoja wetu, kwa kila mmoja wetu. Tunakushukuru kwamba umetupatia nafasi hiyo, na hilo ni jambo ambalo si la ukarimu kwetu tu, lakini zaidi ukarimu wako uliotukumbusha tufike na kumwambia Mwenyezi asante kwa nafasi hii. Miaka 40 kibiblia mnaweza kutafsiri kwa namna mbalimbali. Mimi napenda kutafakari miaka 40 kama ile ya safari ya wana wa Israeli jangwani. Walisafiri kwa miaka 40, na baada ya miaka hiyo 40 wakaweza kuingia katika nchi ya ahadi. Baba Askofu, umesafiri miaka hiyo 40. Tunalomwomba Mwenyezi ni kwamba anga la jangwani na safari ya kukosa maji, kukosa chakula, kukosa nini, iwe imemalizika. Sasa uingie katika nchi ya ahadi. Ndilo tunalomwomba Mwenyezi.
Tunakupongeza kwa miaka hii 17 kati ya miaka 40 ya upadri wako ambayo umeitumia kama kasisi mkuu, askofu wa jimbo Katoliki la Musoma. Umeonyesha ushirika mkubwa na upendo, kwanza kama padri kwa mapadri wenzako, na hatimaye kanisa lilipokudai kwa mamlaka makubwa zaidi, umekuwa kielelezo cha ushirikiano na upendo, ukijitoa sadaka katika mambo mengi ndani ya baraza letu la maaskofu. Kati ya hayo ni mchango wako mkubwa wa kutetea, kulinda, kuongoza na kuelekeza taasisi muhimu katika jamii ya binadamu pale ambapo umekuwa ukihudumia masuala ya ubora na utakatifu wa ndoa takatifu ndani ya kanisa. Tunatambua wazi huduma zako nyingi Baba, umezitoa vile vile kwa sadaka kubwa, ukijitolea vile vile muda wako, hali yako na mara nyingine hata afya yako. Bila kuangalia hilo, umekuwa tayari kutumika ndani ya baraza, katika kanisa la Tanzania na hatimaye katika ulimwengu. Kumbe Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linapopongeza kwa miaka yako 40 ya utumishi wa kipadri, ambapo ndani yake umetumika kama askofu kwa miaka 17, linakuomba na kukualika kwamba bado linategemea mchango wako. Ni matumaini ya baraza kwamba kipindi hiki kitakuwa ni cha mafanikio makubwa zaidi kwa baraza kuendelea kuchota katika umri wako, kwani sasa umeingia katika umri ambao ni wa maamuzi makubwa, umri ambao una uzoefu mkubwa, lakini kama tulivyoambiwa na mhubiri wetu, umri wa utulivu mkubwa.
Tunakualika na kukuomba uendelee kutupatia tunu ambazo Mungu anakujalia unapoanza sasa safari nyingine ya miaka 40 mbele yako ya kumtumikia Mungu, na ukikamilisha hayo usisite kumwomba miaka 40 mingine. Tunakutakia heri na baraka. Mungu akubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Kabla ya kusema ndio, ulijitafakari kwanza, na baada ya kujitafakari ukasema mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama atakavyo yeye. Leo hii tunasimama hapa ni kwa sababu ya ile tafakari uliyoifanya wewe. Leo hii tunasimama hapa kusherehekea miaka 40 ya upadri, lakini bado ni askofu, ni kwa sababu ulimuweka Mungu mbele kabla ya matamanio ya kibinadamu. Ulimuomba Mungu akuongoze, na leo hii tunasimama hapa kukupongeza tena kwa dhati kwa miaka 40 ambayo umeifikisha ya.
Waamini wote wa jimbo la Musoma, napenda kuwashukuru watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali nje ya jimbo la Musoma. Mmetuwezesha kweli kufanikisha sherehe hii. Haikuwa kitu rahisi. Bila msaada wenu tusingeliweza. Ninawashukuru sana.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.
Mimi kwa namna ya pekee ninaguswa sana na kauli mbiu yake ya upendo huvumilia yote, sababu katika hiyo kauli ninaona ufupisho mzima wa Injili ambayo inatuambia kuhusu kumpenda Mungu na kumpenda jirani, na hasa katika nyakati zetu ambapo upendo haueleweki na upendo unakuwa na tafsiri tofauti tofauti ambazo nyingine sio chanya sana. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu na tunaendelea kumwombea Baba Askofu baraka tele katika utume wake huu, aendelee kutuongoza na sisi ikiwezekana basi nyakati zijazo na sisi tuweze kuwa watumishi wema na bora kama yeye.
Jubilei ya Baba Mhashamu Askofu Michael Msonganzila, mimi binafsi kwanza nimefurahi sana kwamba askofu anasherekea miaka yake 40 ya upadri. Ni jambo jema na pia ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Tuna furaha kubwa sana kama wanajimbo Katoliki la Musoma kuadhimisha na kumshukuru Mungu pamoja na baba yetu Askofu Michael Msonganzila. Kama tulivyosikia katika maadhimisho na katika homilia, ni kwamba ni safari ya kurudisha shukrani kama yule Msamaria, na anatufundisha sisi pia wanajimbo kumshukuru Mungu kwa neema nyingi. Kama tunavyoshuhudia, mafrateri tunaongezeka, parokia zinaongezeka, na kauli mbiu yake kwamba upendo huvumilia yote inaendelea kutuvuta mafrateri na waamini katika imani.